9 mpaka 54. Tasoma. Yesu akatoka akaenda kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa kawaida yake. Kama kuna Union Version nasema kama ilivyokuwa desturi yake, nao wanafunzi wake wakamfuata. Walipofika huko, akawaambia wanafunzi wake, ombeni sije mkaingia majaribuni. Akajitenga nao kama umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye akiwa katika maumivu makuu akaomba kwa bidii, nalo jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka ardhini. Baada ya kuomba, akawarudia wanafunzi wake, akawakuta wamelala, wakiwa wamechoka kutokana na huzuni. Naye akawauliza, mbona mmelala? Amkeni mwombe, ili msije mkaingia majaribuni. Yesu alipokuwa bado anazungumza, umati mkubwa wa watu ukaja, uliongozwa na Yuda ambaye alikuwa mmoja wa wale wanafunzi 12. Akamkaribia Yesu ili ambusu. Lakini Yesu akamwambia, Yuda, je, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu? Wafuasi wa Yesu walipoona yale yaliyokuwa yanakaribia kutokea, wakasema, Bwana, tuwakatekate kwa panga zetu? Mmoja wao akampiga mtumishi wa kuhani mkuu kwa upanga, akamkata sikio la kuume. Lakini Yesu akasema, acheni. Aligusa lile sikio la yule mtu na kumponya. Kisha wa hekalu pamoja na wazee waliokuwa wamekuja kumkamata. Kuja na panga na marungu, kana kwamba mimi ni mnyang'anyi. Siku kwa siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, lakini hamkunikamata. Lakini hii ni saa yenu. Kisha wakamkamata Yesu, wakamchukua, wakaenda naye mpaka nyumbani kwa kuhani mkuu. Lakini Petro akafuata kwa mbali. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako. Neno lako ni mkate wa uzima. Tunapoenda kulishiriki wakati huu, si Bwana ukae pamoja nasi. Fungua mioyo yetu na roho zetu, neno lako likapata nafasi maishani mwetu, likawe la kutujenga, likawe la kutuinua, likawe la kuweza kutuhudumia kwa utukufu na sifa za jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Wale maaskari wakaja wakamchukua, lakini Petro akafuata kwa umbali. Haleluya. Petro akamfuata Yesu kwa umbali wakati kimeumana, lakini heri kwa Petro kwa sababu wale wengine akamfuata kwa umbali. Tuko mahali hapa kwa ajili ya maombi, na kama tulivyoona ni kwamba neno hili linaendelea kutumiza kwa ajili ya maombi. Amen. Bwana asifiwe. Yesu alichukua muda mwingi na muda mzuri Ili kuweza kufanya nini? Kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiyo hapo talaka akaenda kwenye mlima wa Mizeituni, kawaida yake. Amen.
Amen.
Kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa kawaida yake, nao wanafunzi wake wakamfuata. Leo hii sisi ndio wanafunzi wa Yesu tulio hai katika hali ya kimwili, maana wale 12 walikufa zamani, lakini saa hii ndio tunatakiwa tufuate katika desturi ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akatoka kwenda kuomba katika mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa kawaida yake. Haleluya!
Amen.
Kama ilivyokuwa kawaida yake. Yaani Yesu maisha yake yalijawa na maombi kila wakati. Alikuwa ni mtu wa maombi. Akatoka, kumbuka, anakaribia kuweka msalabani, na Yesu anatambua muda na majira, anatambua nyakati. Haleluya! Ndiye mwenzako, ni vyema kutambua nyakati.
Ni vyema kutambua
Nyakati, because wakati mwingine nyakati zinafika ambapo kwamba linakuja jambo ambalo ni likuu, lakini wewe umekaa tu, umekosa hekima na utambuzi wa mbingu kutambua hizo nyakati, na unapotulia ama unapokaa, shetani anapata nafasi. Yesu alitambua nyakati, na ndiposa hapa Biblia imesema kwamba akatoka kwenda katika mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, ili akaweze kuomba. Msije mkaingia majaribuni. Haleluya! Kwa hivyo sababu moja ambayo inajitokeza kwa wazi hapa yetu sisi kama Wakristo ya kuomba ni kwamba ili tusije tukaingia majaribuni. Haleluya! Tunaomba ili tusije tukaingia majaribuni, na unaona hapo mbele ya kwamba Yesu akajitenga na wanafunzi akaenda umbali wa kutupa jiwe, akajitenga ili aweze kutafuta uso wa Baba. Na Biblia imesema kwamba akaomba ombi hili akasema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Haleluya!
Amen.
Majaribu yako mbele, jaribu liko mbele. Yesu ametambua nyakati ya kwamba nyakati zimefika, ama wakati wa kufika wa kuteswa, wakati umefika wa kudhihakiwa, wakati umefika wa kuumizwa, wakati umefika wa kuchapwa mijeledi, wakati umefika wa kudungwa mkuki, wakati umefika wa kupelekwa wapi? Msalabani. Huu si wakati mzuri, ni wakati mgumu, lakini Yesu hataki kukosa kutimiza yaliyo mapenzi ya Baba. Hivyo basi anajua hali majaribu, na ndio hapo anasema kwamba ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Haleluya!
Amen.
Yesu alikuwa anajua ya kwamba lazima aingie, lazima ateswe, adhihakiwe, aingie msalabani ili aweze kumkomboa mwanadamu. Na wakati umefika, ndio ni mgumu, na asiposimama kidete anaweza akafanya nini? Akarudi nyuma. Haleluya! Na ndio sababu ombi lake anaomba, anamwambia Baba, nisaidie, naomba nisaidie. Na nawaambia wanafunzi, nasikia ombi yake anasema namna gani? Akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Alafu Yesu akaombea wanafunzi wake namna hiyo, alafu akajiombea. 42 akasema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. So